Tokea mwezi wa pili mwanzoni tulikuwa wilaya ya Kinondoni, na mimi binafsi na ofisi yako akiwepo naibu katibu mkuu na kamishna tulikuwepo kuanzia tarehe 19 ya mwezi wa pili. Sasa moja kati ya mambo ambayo tumeyafanyia kazi, ukiondolea kuwapa wananchi hati zao, wale urasimishaji na wale wenye kufuatilia hati wengine, tulikutana na wananchi ambao wana migogoro ya uvamizi. Uvamizi kwa ajili ya Dar es Salaam huko kwa hatua mbalimbali. Uko uvamizi wa mashamba, uko uvamizi wa wale wanaotumia mapanga, lakini uko uvamizi wa viwanja vya watu, hususan kwenye maeneo ya kuanzia Mikocheni, Mbezi Beach, Tegeta, Mbweni, Boko, maeneo haya ambayo ni prime. Sasa kwa muda tuliotumia pale na kwa kushirikiana na ofisi ya kamishna wa ardhi na kamishna msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam na wataalamu wake, tumeng'amua kwamba jiji hili la Dar es Salaam linao matapeli papa wa ardhi. Na kwa kazi tuliofanya kwa wiki hiyo moja na taarifa nyingine za huko nyuma, tumeshaorozesha matapeli papa 7. Katika hao 7, wawili tumeshaanza kuwafanyia kazi, ambao ni Bwana Paul Mushi na Bwana Mahululu. Hao wengine watano tutaendelea kuhabarisha umma. Yuko mmoja ambaye ingalikuwa leo tunafanya hii press conference mchana naye tungemsema, sababu lazima tuwe na kitu tangible na ile kesi yake iwe tangible ambayo tumeweza kuifanyia kazi. Lakini kitu ambacho nataka kusema, maelekezo tuliyopewa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha pamoja na migogoro ya ardhi kuisha, lakini dhuluma kwenye ardhi inakwisha. Na kazi hii ukiwaachia wananchi wapambane wenyewe, kwa kuwa hawa matapeli wana mbinu nyingi na wana nguvu, nguvu ya fedha, nguvu tu nyingine ya ubabe. Yako maeneo mengi ambapo wananchi wanakosa haki zao. Sasa maelekezo tuliopewa ni kuhakikisha tunawatetea wananchi, kwa sababu hawa nguvu yao ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye ametuteua sisi, ametuamini kuja kusimamia haki za watu hawa. Kwa Mushi uliona kuna kesi ile ya mzee Peter Mlaguzi, plot number 911 Mbezi Beach. Lakini baada ile kutokea akatokea mama Victoria Moshi, plot number 403 na 405 Mikocheni, nilikwenda. Lakini baadaye tumekuwa tukipata simu nyingi na message nyingi, nyingine tunapokea, nyingine tuko kwenye vikao tuzipokei. Na hapa majuzi tukapata simu ya Bwana Ali Mbonde, plot number 787 Msasani Beach. Na tumeona Watanzania wengi wamekuwa wakituma jumbe na kupiga simu. Kamishna anatumiwa, kamishna msaidizi anatumiwa, katibu mkuu. Kwa hiyo tumeamua kufanya hii iwe operation maalum. Na operation hii nishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vyote vya serikali vinatupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha hili tatizo linafika mwisho. Na bahati nzuri Watanzania wengi wanafahamu watu hawa, ila kwa jinsi walivyojitengenezea mazingira huko mtaani ni kama vile wao ni untouchable. Lakini niwathibitishie Watanzania, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ya haki, na hakuna Mtanzania yoyote anaweza kuchukua haki ya mtu mwingine. Kwa tumeamua, katibu mkuu ni kushukuru, tumemteua mtumishi Bwana Jacob Ngoi yuko pale, na tumetenga chumba namba 303 hapa ofisi za ardhi za Dar es Salaam, ghorofa ya 3, chumba namba 303. Wale wote ambao wanaamini wameporwa ardhi, zile kero nyingine ziendelee kufuata utaratibu wa kawaida, lakini hizi kero za kina Mushi, za kina Maululu na wale matapeli wengine watano waliobaki, ambao mimi nikisema hivyo kila Mtanzania atakuwa na jibu lake kichwani. Wako watu wanajulikana kwa kuchukua maeneo ya umma, kwa kuchukua ma open space, kwa kupora viwanja vya watu. Wafike ofisi za ardhi hapa Dar es Salaam, chumba namba 303, waonane na afisa anaitwa Jacob Ngoi ili waweze kuwasilisha nyaraka zao na sisi tutazifanyia kazi. Tunajua huko nyuma Walikuwa na aina fulani ya ufanyaji wao wa utapeli ambao inawezekana walikuwa waingii kwenye mikono ya serikali. Lakini wapongeze sana watumishi wa ardhi, kamishna wa ardhi, kamishna msaidizi na watumishi wa ardhi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mpaka sasa hatujaona kesi yoyote ambayo unaiona na ushiriki wa watumishi. Wanafanya kazi nzuri sana. Na hata wananchi unaozungumza nao ukiwasikiliza unaona kabisa kuna sehemu walitaka kufika mwisho kusaidiwa, lakini wakabanwa na namna moja ama nyingine. Lakini la pili, hata ukichukua yale mafaili ukiyasoma unaona kabisa nia njema ya watumishi, lakini inakwama kwa namna moja ama nyingine kwa jinsi watu hawa wanavyotumia aina fulani ya ujanja ujanja kuweza kutengeneza mazingira ya kuweka umiliki juu ya umiliki, lakini kule chini kwenye ardhi yenyewe wanatumia nguvu. Kwa mwananchi wa kawaida ambaye hana nguvu ya kuweka mawakili, hana nguvu ya kufungua makesi, hana nguvu ya kutumia mapanga, hana nguvu physically, unajikuta anakosa haki yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu na watendaji, mimi nadhani kazi hii ndio kwanza imeanza. Maana wako watu wengine hata ukitumia message rafiki wanasema vipi hii itakuwa nguvu ya soda. Sasa ndio kwanza imeanza. Hatutapumzika mpaka tuone kila ambaye ameonewa kama haki ni yake anapata haki yake. Na kwa bahati nzuri Watanzania wameona watu wengi hawa wanaokuja kutafuta haki si watu ambao hata ukiangalia kwa sura wana nguvu ya kupambana. Leo ukimchukua Mushi ukamsimamisha hapa na Mama Victoria, hata tu nguvu ya kawaida unaona kabisa hawezi kupambana. Ameenda kwenye kiwanja kile, nadhani wengi mlikiona, tulienda na kamishna msaidizi, kajenga maframe, kampangisha mtu gereji, anaishi tu pale. Hana document yoyote. Kamishna hajampa hati, hana karatasi yoyote na anaendelea kuishi. Sasa hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Dr. Samia Suluhu Hassan maelekezo aliyotupa ni kwamba tusimuonee mtu, lakini pale mtu anapoonea mwenzake basi nguvu ya serikali iwe juu yake. Na wakati mwingine kama tulivyofanya pale kwa Maululu, mtu anaweza akaona sisi tunavunja nyumba ya mtu, labda sisi ni watu masadis. Sio kweli. Ile nyumba pale ilipokaa kuna haki ya mtu chini yake. Sasa mtu hawezi kupata haki yake, haki ya mtu haiwezi kwenda kwa kitu alichowekeza. Sababu kama umekuta kiwanja cha mtu huna title, huna offer, umeenda kujenga nyumba huna kibali, una kibali cha, kwa lugha nyingine wanasema ni kibali gushi. Sababu hata hiyo plot number iliyoandikwa kwenye kibali sio plot number sahihi, hamna hicho kiwanja. Umeenda kudefraud halmashauri, imekupa kibali cha ujenzi kwa njia unazojua wewe, umejenga. At the end of the day lazima tutavunja. Kwa pale ni mwanzo tu. Ni mwanzo, na ndio maana mimi nawapongeza sana wananchi, hasa wa zile kata za Mabwepande na maeneo mengine ambao walikuwa wamevamia mashamba ya watu. Akija mwenye shamba, na tulikuwa na mheshimiwa diwani pale kwenye kliniki siku zote, wakiona na document wanakaa naye mezani, anambia mzee tupatane. Maana nimesikia Watanzania wengi wanaongea swala la kupatana, wenyewe wanakaa na mwenye shamba, sababu na sisi tuliuziwa na mtu tunakubali tumetapeliwa, sasa wewe mwenye shamba tukae tuzungumze. Wanazungumza, wanaekeana kiwango, na watu Watanzania ni binadamu, wanaelewana. Lakini biashara kumkuta mtu ana eneo lake ukajenga, akija unamtolea mapanga, akija umsikilizi, tutavunja. Tutavunja na tutaondosha yale maimarisho tuweze kumkabidhi mtu eneo lake. Kwa mimi naamini niwatoe hofu wa Tanzania, niwatie moyo kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan rais wao anataka kila mtu apate haki yake. Na sisi alotuteua kumsaidia ametuelekeza kusimamia haki za watu. Kwa hiyo Watanzania wote wanaoamini wameporwa ardhi na Mushi na Maululu na wengine watano ambao ni watu ambao wanaonyesha wana nguvu katika kuchezea chezea taratibu za umiliki wa ardhi, wafike ofisi za ardhi mkoa wa Dar es Salaam, chumba namba 303, watakutana na afisa anaitwa Jacob Ngoi, wawasilishe taarifa zao, wampe taarifa, na sisi tutakuwa tunafanyia kazi kwa kadri tunavyozipokea.
Mimi kwa niaba ya management ya wizara nichukue nafasi ya pekee kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri. Naamini mmeona kazi ambayo anaifanya ni kazi nzuri sana, na ni kazi ambayo inatakiwa tumtie moyo, na ni kazi ngumu pia vile vile kufanya maamuzi magumu. Lakini kama alivyoongea ni maelekezo pia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake mojawapo ambayo aliiongea akiwa anahutubia nadhani Bunge, alitoa maelekezo mahususi katika wizara yetu ya ardhi kwamba watumishi sisi kwa upande wetu tuhakikishe kwamba hatufanyi makosa ya kuwapokonya haki wale wenye haki. Lakini pia vile vile katika kazi ambazo tumeendelea kuzifanya tumebaini sehemu kubwa mbili, sehemu ambayo inasababishwa na watumishi, lakini pia kuna sehemu ambayo inasababishwa na watu ambao watumishi pia hawahusiki mle. Sasa haya ambayo anayasema Mheshimiwa Waziri ni kweli, na mmekuwa mkishuhudia, na nyinyi ambao mmefika hapa pia ni sehemu ya waathirika. Kikubwa ambacho tunakiomba kutoka kwenu, mtupe ushirikiano kwenye haki zenu. Naomba mtupe ushirikiano, kwa sababu msiposema nyinyi, kuna wengine wameshindwa kufika na kuna wengine inawezekana wasifike wakijua kwamba tumeshazoea tu, waga tunadhulumiwa, hatuna pa kwenda. Hapana, nyinyi pia inawezekana mkawa ni wasemaji wa wengine ambao watashindwa kufika kuongea ukweli juu ya haki ambayo mnadhulumiwa. Kwa hiyo tunaomba tuwatoe wasiwasi, tuhakikishie kwamba serikali ipo pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba haki zenu zinatendeka. Kikubwa na kizuri ni kwamba hakuna mtu atakayekuwa anaonewa. Ukweli lazima ubaki kuwa ukweli. Na Mheshimiwa Waziri amekuwa akiongea kwamba hakuna haki mbili. Kama ni haki ya upande mmoja, upande mwingine hauwezi kuwa na haki. Na lazima ifike sehemu mtu ambaye ana haki yake apate haki yake, na ambaye hana haki asipate ile haki yake, sababu sio haki yake kimsingi. Sisi kwa kweli kwenye sehemu ile ya R ya 4, baki Mheshimiwa Rais ameelekeza zile R 4, mojawapo ni reform. Yaani kwenye ile reform sisi tunaisimamia kwa kiasi kikubwa sana, upande wa ndani kwa maana ya utendaji, lakini na nyinyi kwa upande wa wananchi, sisi tunachokiomba kwenu ni ushirikiano na taarifa. Na mtu ambaye ameteuliwa ni kiongozi ambaye ni mwadilifu, na baadaye atapa namba zake za simu. Lengo la msingi, mkishafika hapa msiende sehemu nyingine yoyote, nendeni kwenye chumba 303. Mkifika pale mtamkuta yule afisa, kazi yake ni hiyo tu. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, hii ni operation maalum. Lengo la msingi ni kuhakikisha kwamba dhulma inakoma. Na hili linaweza kuonekana kama ni utani mheshimiwa, lakini tupo serious nalo, na hili linaanzia Dar es Salaam, lakini halitaishia Dar es Salaam. Litaenda kwenye mikoa yote. Na ndio maana katika kliniki za ardhi ambazo tunaendelea nazo, tutakwenda kwenye haya majiji makubwa, tutakwenda Arusha, tutakwenda Tanga, tutakwenda Mwanza, tutakwenda Dodoma, tulishafanya, tutarudia tena, lakini pia hata Dar es Salaam pia tutarudi tena baadaye. Kwa hata ya Dar es Salaam Mheshimiwa Waziri alishaagiza kwamba sio mwisho. Tulishaenda Bunju na maeneo mengine, lakini sio mwisho. Tutakuwa tunafanya kwa kila awamu, tutarudi tena. Lakini lengo la msingi tutatua yale matatizo ya wananchi ambayo yanaendelea, lakini makubwa ambayo tunajikita nao ni yale ya dhuluma na haki za watu lazima tuzilinde, kwa sababu sisi lazima tuwasaidie nyinyi. Na Mheshimiwa Waziri amekuwa akiongea, yeye ndio mwenye sauti ya wale ambao hawana sauti, sababu asipofanya yeye atakayefanya ni nani? Na yeye ndio mkuu wa sekta ya ardhi nchini. Sasa ni lazima aoneshe kwa mfano, na ndio maana anafanya hii kazi ya kujitoa pia na kujitolea, sababu mwisho wa siku ni kazi ngumu. Niwaombe sana ndugu zangu wafanyakazi, lakini pia na wananchi, tuendelee kumtia moyo na kumuombea sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa na ngumu anayoifanya kutuongoza sisi, lakini na anapojitoa kwa ajili yetu.
Mimi naitwa Mama Victoria Aminiel Moshi.
Bila sauti.
Kitu cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumsimamia, kwa kumpa Rais Samia hekima na busara kumchagua waziri wetu Mheshimiwa Silaa. Kwa kweli mimi sijui nizungumze nini. Namuombea kwa Mungu azidi kumbariki katika kazi yake anayofanya. Ni kazi ngumu. Tulisumbuka kwa miaka mingi, lakini sasa Mungu ameweza kutusaidia mtu wa kutuokoa sisi watu ambao hatujiwezi. Nashukuru sana Mheshimiwa Silaa, Mungu azidi kukubariki mwanangu. Ubarikiwe kwa kazi unayofanya. Nashukuru sana jamani. Nasema asante sana. Sikuweza kujua kwamba nitafika mahali kama hapa, nitaweza kufikia mahali kupata viwanja vyangu. Lakini kwa ajili ya nguvu za Mwenyezi Mungu na Rais Samia alivyomchagua huyu mtoto wetu Mheshimiwa Silaa, Mungu awabariki. Akubariki Mheshimiwa, uzidi kuwa na hekima na busara kutusaidia sisi. Na unalolifanya lolote, Mungu akubariki katika kila jambo. Ni jambo gumu, lakini Mungu atakutangulia kwa kila kitu. Tunakuombea na utafaulu kwa kila kitu. Asanteni sana.
Labda tuambie changamoto yako ilikuwa ni nini hasa?
Mimi nilikuwa na nilipata viwanja mwaka 1981 mpaka leo viwanja 403 na 405 Mikocheni A Block B. Nilipata viwanja vile, nilifuata procedure vizuri kabisa, nikapata na hati, lakini katika muda wote hiyo nasumbuliwa na watu. Nikaenda mahakamani kwa miaka mingi, nikapata hukumu zangu, kila nikienda mahakamani Nashinda, lakini nikiwasilisha, nikienda kwenye kiwanja nakuta kuna watu, nawapeleka mahakamani. Nimeenda mahakamani kama mara 4 hivi. Mwisho huyu Mushi, Paul Mushi akaingilia kiwanja changu tangu 2005, akawa anaingia, akanipeleka mahakamani. Mimi nikawa nataka kumpeleka mahakamani, lakini bahati mbaya nilifika mahakamani napewa summons ya mimi kwamba nimeingilia kiwanja. Lakini kwenye ile kesi nikamshinda, lakini bado alikuwa kwenye kile kiwanja. Kila nikienda nakuta na mabouncer, ana watu na amejenga ukuta mkubwa kabisa pale. Kwa hiyo nikashindwa. Lakini mheshimiwa amekuja kweli naona mambo yatakuwa mazuri. Nashukuru Mungu jamani. Mungu akubariki sana.
Kiwanja changu 787 Msasani Beach nilivamiwa na watu kina Mushi, na wizara imeingilia swala hilo na imeliona kwamba kweli yule bwana hana haki, kwa sababu kishapelekewa notice siku 90 mara mbili bila majibu. Kwa hiyo wizara wajibu wao kwamba wanipe mimi haki yangu, wanipe hati yangu kwamba wale hawana la kujibu, kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza wamenunua na waliyemnunua hawataki kumleta. Kwa hiyo manake hata hizo dokumenti zao zinaonekana kwamba sio sahihi. Kwa hiyo kwa kikao hiki, Mheshimiwa Waziri, mnaomba nitendewe haki, nipile kile kiwanja, na kwa sababu na miaka mingi na mstaafu na siku zinakwenda, na sasa hivi kuona hata sioni sawa sawa, hata kusoma naweza kuwa na dokumenti sisomi sawa sawa. Sasa nitakuwa nazungumza vitu ambavyo sio. Sasa nazungumza tu kutoka kichwani na kumbukumbu zinapungua, ila kwa sasa hivi tunajitahidi tu kumaintain kusudi uonekane kidogo kwa sasa.
Majina yangu naitwa Jacob Ngowi, nafanya kazi Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Makao Makuu Dodoma. Ni afisa wa ardhi mkuu daraja la kwanza. Namba zangu za simu ni 0754 8481 492.
Rudia.
Hiyo ndio namba yangu kubwa ninayopatikana.
Irudie.
Na chumba nitachokuwa ni 303 hapa jengo la Wizara, kanda ya mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana.
Na labda
Namba ya simu.
namba ya simu, lakini vile vile pia sasa unawaambia nini sasa wale wananchi wote ambao labda wana hizi kero kubwa?
Ndio. Sawa, napenda nirudie namba ya simu ni 0754 481 492. Napenda kuwaambia wananchi hawa wote ambao wenye kero na migogoro ya ardhi, karibuni sana, muwe huru, karibuni chumba 303, njooni na nyaraka zenu, njooni na maelezo. Tutakuwa pale kila siku kuanzia saa 1:30 asubuhi. Muda wa kutoka ni hatuwezi kuweka kwa sababu ni pale mtakavyo watu watakapoisha kwa siku hiyo. Kwa hiyo karibuni sana, msiwe na hofu yoyote. Karibuni, leteni maelezo yenu, leteni nyaraka zenu. Na kwa bahati mimi nimefanya kwenye hili jiji la Dar es Salaam, nimefanya jiji la Dar es Salaam lenyewe, nimefanya Ilala, nimefanya Kinondoni. Kwa hiyo bado nina kumbukumbu na vitu vingi, hata anachokisema Msasani na vikumbuka viwanja walipimiwa wenyeji pale. Walikuwa wakati ule mwalimu alisema hawa watu nimekaa nao jirani vizuri, wapimiwe na wamilikishwe viwanja vyao. Aliyetaka kuuza auze, anayetaka kujenga aendelee. Kwa hiyo nawaomba sana msiwe na hofu. Mimi nilivyoteuliwa mheshimiwa, najitoa kwenye kazi hii nifanye kwa uadilifu na kwa heshima kubwa kabisa, ili tuweze kupunguza migogoro hii ya wananchi. Asanteni sana.